Nitaambia tu pastor, leo niko na nguo mingi ninafua. Leaning unto your own understanding. Hello?
Tegemea mawazo yako.
Hello? Somebody get this one. Hallelujah.
Unapata hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A trusting heart.
Moyo unaamini.
Sometimes I normally ask washirika
Wakati mwingine uuliza washirika
that when you are employed and you have a boss, and that boss tells you that come to work by 7 a.m.,
ya kwamba umepata kazi na unaambia kwamba kazi uingie saa 1,
that person will report 6:30.
utafika pale saa 12:30.
But now when it comes to the mambo ya kanisa,
Ikifika sasa ni kanisani,
when the time it is now report to church by 8:30,
wasema kwamba tuingie saa 2:30,
the mshirika will come by 10.
atakuja saa 4 kanisani.
Why?
Kwa nini?
Leaning unto our own understanding.
Anaenenda na mawazo yake.
Hello? Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Tonight you are supposed to be encouraged.
Usiku lazima imeshike ya kwamba uwe kama Daudi, sababu Daudi
You are supposed to be like David. Because David, he is giving a testimony that when I was looking after, he came
ya kwamba anatoa ushuhuda ya kwamba nilipokuwa na kondoo, nilifanya hii, huyu mnyama alikuja, lakini niliweza nikamuua.
this animal came, but I managed to kill him. So I am ready to defeat this Philistine.
Sasa niko tayari kumenyana na huyu Mfilisti.
Are you ready to defeat any problem in your life?
Uko tayari kupigana na shida yote kwa maisha yako?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
That I am ready.
Sema kwamba niko tayari, niko tayari, nitamshinda hiyo shida.
I am ready. I will defeat that problem. Someone to read verse number, we can go to verse number 35.
Mstari wa 35,
That now the former book I gave, First Samuel 17,
Samueli wa kwanza 17:35.
35.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga na nikamuua.
So you must have tactics
Lazima uwe na mbinu
to grow a trusting heart.
ili ya kwamba uwe na moyo wa imani.
You must have tactics to grow a trusting heart.
Lazima uwe na mbinu ili ya kwamba ukakuwe na moyo wa kuamini.
Are you there, somebody?
Uko pale mtu,
Kama uko pale ningependa nisikie sauti yako.
uko pale mtu.
The Bible says, and I went out after him and smote him and delivered it out of his mouth.
Biblia inasema ya kwamba nilienda nikamfuata, nikampiga, nikampokonya, nikampokonya kinywani mwake,
And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and killed him.
na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
David had a trusting heart.
Ya kwamba Daudi alikuwa na moyo wa imani.
You are supposed to develop a trusting heart.
Unahitaji uanze kuwa na moyo wa imani.
Hello?
Halo, haleluya.
Hallelujah. When trials comes on your way,
Majaribu yanapokuja,
wakati changamoto zinakuja, hallelujah,
amina,
uko tayari to fight?
uko tayari kupigana?
Are you ready to fight?
Uko tayari kupigana?
Ya kwamba now this is my marriage and somebody want to snatch away my husband.
Ya kwamba sasa ni ndoa yangu hii, mtu anataka kuchukua mume wangu, uko tayari kupigana?
Are you ready to fight? Or you will say, I will just leave.
Tusema kwamba nitamwachia tu.
Wacha nimwachie Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
You are a Christian, yes.
Wewe ni Mkristo ndio, una ndoa nzuri ndio, lakini kuna mtu anazunguka ya kwamba anataka kuchukua mume wako.
You have a good marriage, yes. But there is a lion that is roaming that want to eat or to... Yes. Oh my God. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Will you fight?
Utapigana?
My sister Catherine, will you fight?
Je, utapigana?
You have to fight.
Lazima upigane.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And another person said that you are saying you are living unto God.
Mwingine akasema ya kwamba unaachia Mungu.
Na Mungu naye haoi. Unaachia Mungu ya kwamba anataka kuchukua mke wangu, mimi namwachia Mungu na Mungu huwa haoi. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Ya kwamba mume wangu ameenda na nimemuona tu akienda. Ninamwachia tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
You are supposed to stand and fight.
Lazima usimame
My marriage, you will go nowhere.
Ya kwamba ni ndoa yangu hii haiendi popote, ninayo nguvu, nitasimama na ule moyo wa imani, nitapigana, haijalishi nini, bado nitapigana.
I have the power. I will stand with the trusting heart. I will fight no matter what. I will fight. You arise against it.
Unasimama kinyume ya kwamba nitapigana.
I will fight. Ah, somebody, somebody, somebody. I saw Mama Kanisa somewhere. Mama Kanisa, praise the Lord.
Amen.
You are sleeping.
Unalala,
You are supposed to fight.
lazima upigane.
I thank God because you are a good fighter.
Nashukuru sababu wewe wapigana vizuri.
Hallelujah.
Amen.
She's a good fighter.
Yeye anajua.
Fight!
Pigana.
Hallelujah. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
Ah, kwa vijana wenye wao wanataka who want maybe to enter into marriage,
Wale ambao wanataka kuingia kwa ndoa
and you have spotted a girl,
na umepata msichana
and that girl has someone also mwenye amemspot.
na huyo msichana pia ako na mtu ambaye amemwona.
Praise the name of living God.
Amen.
So you prepare yourself now.
Unajiandaa hivi sasa.
If it is now wearing well, you start now wearing well.
Kama ni kuvalia vizuri, utaanza kuvalia nadhifu.
And you say, Kale, I will win that.
Unasema huyo tu lazima ninyakue.
And the other person does the same.
Na ule mwingine pia yeye anafanya hivyo.
Are you getting what I'm trying to say?
Unapata kila nasema.
Are you getting it?
Je, unakipata?
Ya kwamba leo nimeweza mpaka you change even the walking style.
Una ule
Kama ulikuwa unatembea hivi, you will start now walking. Wakati unafika mahali yako, now you start walking like this. Praise the name of living God.
Haleluya.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
Kuna wale they have their different ways of fighting this battle.
Kuna wao ambao wako na njia tofauti za kupigana.
We have some others, sijui kama wasichana wanafurahianga ama ni nini. You will now start seeing some of the youths wanavalia nguo hapa. Praise the name of living God.
Amen.
When you walk, inataka kuanguka, unasongesha polepole. We, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hello.
Haleluya.
Hello.
Haleluya.
That will never build a trusting heart. I see somebody is laughing somewhere.
Hai.
Coletta, why are you laughing? Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
That will never grow a trusting heart.
Haitafanya hii ukuwe na ile roho ya kuamini.
It will keep on killing and killing it.
Itaendelea kuua na kuua.
Because the Bible is telling me something here.
Sasa Biblia inaniambia kitu hapo.
David did not go somewhere ya kwamba wacha nitafute mganga.
Daudi hakuenda kwa waganga.
Hallelujah. We have some of good Christians.
Wakristo ni wengi sana wazuri.
When you find they have children, wakati unaona kwamba watoto wao ni wagonjwa, they don't bring their children to the altar.
Ukiwapata wako na watoto, hawaleti watoto kwa madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
They will use some panya route somewhere. They go, they go. And somebody told me I go and I go somewhere.
Watapita njia za mkato kwamba wapite huku na huku nifike pale.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah, somebody.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Wanaenda kufanyiwa ukarabati. That will never grow a trusting heart.
Hii haiwezi fanya ukuwe na roho ya imani.
That will never grow a trusting heart.
Haiwezi.
What will grow a trusting heart?
Kila ambacho kitafanya ukuwe na kiimani.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
What will grow a trusting heart?
Nini kitafanya ukuwe katika roho ya kuamini?
Let us read in the book of Psalms,
Zaburi
chapter 37, verse number 5.
37.
Commit your ways to God, the Lord.
Hallelujah.
Trust in Him and He will do this. He will do this.
Umkabidhi Bwana njia yako,
God bless you, man of God.
pia umtumaini naye atafanya.
Are you hearing somebody?
Unapata mtu, unapata.
Are you listening? Mimi napenda watu wanisomee. You know, people might be sleeping. Read for me kindly please. Hapa nyuma.
Soma.
Mwimbaji wangu ameenda. Nalala sana. Ng'ang'a alipata mwingine kanisani amelala hivyo akafanya kitu mbaya. Nisomee tafadhali. Nisomee. Psalms 37 verse 5. Hallelujah. Praise the Lord. Amen.
Psalms 37.
Verse 5.
Psalms 37:5 says, "Commit your way to the Lord."
Commit your way unto the Lord.
Mkabidhi Bwana njia yako.
Kakoromo 20 to
This is how you can now grow a trusting heart.
Sasa hivi ndio unaweza fanya ukakue.
Listen, somebody. Listen.
Sikiliza.
Listen, somebody. Oh my God.
Sikiliza mtu.
Commit your ways unto the Lord.
Mkabidhi. Mkabidhi Bwana njia zako.
Kamano
Commit not your ways unto your friend.
Usikabidhi marafiki.
Commit your ways not unto your boss.
Usikabidhi kwa ule amekuajiri.
Commit your ways not unto your parents.
Usikabidhi kwa wazazi.
But the Bible says, commit them unto the Lord.
Lakini Biblia yasema mkabidhi kwa Bwana.
Can I use a microphone wire? Hallelujah, somebody.
Haleluya.
What we need is now to commit. I want to appreciate the servants of God who came here.
Nakushukuru watumishi wa Mungu waliokuja hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hurry up. Hallelujah.
Haleluya.
We have servants of God.
Kuna watumishi wa Mungu
The likes of servant Milton,
kama mtumishi Milton na mtumishi Robert.
this servant of God, Robert. Hallelujah. Yes, that is the voice I want, Bwana.
Haleluya.
Kuna watu nitakana waamuke waanze morning devotion. Yeah, sasa nyinyi nimesema nipanguzie hii kamba. Hello.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That commit your ways unto the Lord.
Mkabidhi Bwana njia zako.
Do we normally commit our ways unto the Lord?
Je, tuwa tunakabidhi Bwana njia zetu?
Church?
Kanisa.
You know me, I normally thank God because I do apostolic ministry.
Anashukuru sababu yeye anafanya ile kazi ya utume.
And sometimes I can wake up by saa 10 ya asubuhi.
Wakati mwingi anaweza akaamka hata saa 10
And I find some prayer requests
na anakutana na maombi mingi mahali pengi.
all over. Praise the name of living God.
Haleluya.
The Bible says that commit your ways unto the Lord.
Biblia inasema kwamba mkabidhi Bwana njia zako.
Hallelujah.
Haleluya.
I was saying these servants of God, when anytime I call them,
Kila wakati anapowaita
they do respond quickly.
wanaitika haraka.
I didn't imagine if, because I just got, we talked today. Yesterday I tried to reach him, he was unavailable, and I called him today and he responded. Then I just appreciate him.
Tumpigie tu makofi.
That is committing his ways unto the Lord.
Hiyo ndio kumkabidhi Bwana njia zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to commit our ways unto the Lord.
Tunafaa tumkabidhi Bwana njia zetu.
Wewe ndo unaendelea kung'ang'ana na hiyo. Are you okay? Where is Josephat? Josephat alienda wapi?
na huyu
Praise the Lord. Are you there, somebody? The Bible says, and he shall bring it to pass.
nakuona ongea na yeye sasa.
And he shall bring forth your righteousness as the light, and your judgment as the noonday.
Malala
All we need, church, is to commit our ways unto the Father.
Kile tunahitaji tu kufanya ni kumkabidhi Bwana njia zetu.
Because you are called a born-again Christian,
Umeitwa kwamba umeokoka,
anything that you do, commit it before the Lord.
kile chochote wafanya, mkabidhi tu Bwana.
And when you commit it unto the Lord, you will never be worried.
Ukimkabidhi Bwana, hautakuwa na ile
Whatever that you do, your plans shall be established.
kila ambacho utakuwa unafanya, mipangilio yako itasimamishwa.
Clap to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to talk about a trust. We have some marks, the 7 marks of a trusting heart.
Kuna alama 7 za moyo ambao unaamini.
Hallelujah.
Amen.
I will move very fast.
Nitasonga mbio sana.
7 marks of a trusting heart.
Alama 7 za moyo unaoamini.
The mark number 1,
Ya kwanza,
praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
It is demonstration of your love for God.
Ni ila vile unaonyesha upendo wako kwa Bwana.
You demonstrate your love
Unaonyesha upendo wako kwa huyu Mungu wako.
to your God. When you are a born again Christian and you go to the witches for you to get help, it means you have developed your love to them.
Ya kwamba umeokoka ndio, na unaenda kwa washawi ili ya kwamba upate msaada. Inamaanisha umepeana upendo wako kwao.
It means you have union with them.
Inamaanisha kuna kuunganika na wao.
It means you speak one language with them.
Inamaanisha mwanena lugha moja nao.
And that's why we do say mtoto wa nyoka ni nyoka.
Na ndio sababu wasema kwamba mtu wa nyoka ni nyoka.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
So when you go to waganga, you are also a mganga.
Unapoenda kwa waganga wewe ni mmoja wao.
You are a small kamganga. Are you there, somebody?
Amina.
Hallelujah. That amen. Demonstration of your love to God. Hallelujah, church.
Amen.
It means you have trusted your God.
Inamaanisha umeamini Mungu wako.
You are walking with him.
Unatembea na yeye.
Any place that you go, you have him.
Kila pale ambapo unaenda uko na yeye.
That's why David said,
Sababu Daudi anasema ya kwamba nyinyi msiogope.
you people do not be worried. Hallelujah.
Haleluya.
I will defeat him.
Nitamshinda.
For you also to defeat,
Ili ya kwamba pia ukamshinde, lazima uwe.
you must have this. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
Number two.
Cha pili.